Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tuko hapa ofisi za Ayo TV makao makuu kabisa Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam. Kumekuwa na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mitaani hususan kwenye zile 10%. Unafahamu kuna zile 10% ambazo kila halmashauri huwa inazitoa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Zimekuwa zikigawiwa kwenye halmashauri mbalimbali, lakini kila habari ambayo inahusu hiyo mikopo inapotolewa hata kwenye peji zetu za Millard Ayo Facebook, Instagram na Twitter, miongoni mwa comment ambazo huwa tunakutana nazo ni vijana kwanza kutofahamu namna ambavyo wanaweza wakazipata hizo fedha, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema pengine kuna upendeleo, kuna baadhi ya watu wachache wanapewa, hawafahamu hasa makundi ambayo yanapewa hizo fedha. Kwa hiyo leo tukaona sio mbaya kama tutamtafuta mkurugenzi wa idara ya serikali za mitaa kutoka TAMISEMI, Angelista Edward Kihaga, ambaye ni eneo lake hilo, atufahamishe kama vijana, maana sisi ndio vijana wenyewe ndio sisi, lakini kuna wanawake pia, kuna watu wenye ulemavu wanataka kuzipata 10% za halmashauri ambazo kimsingi ni pesa nyingi. Tunasikia mabilioni ya fedha imetolewa kutoka halmashauri, mabilioni ya fedha imetolewa halmashauri fulani. Vijana, wanawake, watu wenye ulemavu wanaweza kuzipata hizo fedha, lakini kama ni kweli wameshakutana na kesi labda za watu kadhaa kupendelewa na kupewa hizo fedha, kwa wengine wakihangaika, na mambo ambayo natamani kuyasikia kutoka kwake. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji. Ni kweli fedha hizo zimekuwa zinatolewa kutoka kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, na kimsingi kama ulivyokwisha kusema, fedha hizi zinatoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri, na maelekezo ambayo yalitolewa ni kwamba halmashauri ikishatenga fedha zake, makusanyo yake ya mwaka, baada ya kupata ile mapato lindwa, kwa maana ya kwamba mapato yenye maelekezo maalum kama ada, fedha za afya na maelekezo mengine, baada ya kuondolewa zinazobaki basi wanatenga 10% kwa ajili ya makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na fedha hizi ziko kwa makundi hayo, na ni watu gani wanapaswa kupewa? Ni wale ambao kimsingi hawakopesheki kwenye taasisi zetu za fedha, kwa maana ya kwamba wanakosa sifa. Tunajua kwamba kuna vijana wanatoka vyuoni, lakini unapokwenda kwenye taasisi za fedha kuna masharti yale yanawekwa, kwa maana ya kwamba unaweza ukaambiwa ulete dhamana au uwe tayari umefanya biashara na uzoefu, ulete taarifa za fedha za kibenki. Sasa unakuta makundi yetu mengi hasa ya vijana na baadhi na wanawake wengine na watu wenye ulemavu wanakuwa wanakosa hizo sifa. Kwa hiyo serikali ikaja na utaratibu huo ili kuhakikisha kwamba makundi haya pia yanapata fedha kwa ajili ya mitaji. Kwa hiyo fedha hizo zikishatengwa basi ziko zinapaswa zitolewe sawa kwa usawa kwenye makundi yanayopata sifa hizo nilizozikwisha zisema. Na fedha hizi zikishatengwa kama ilivyosemwa, zikishatilia 10% ikitengwa, basi tunachukua 40% ya ile fedha ni kwa ajili ya wanawake, 40% kwa ajili ya vijana na 20% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa niseme hili ulilokwisha sema, kwa maana ya kwamba fedha hizi ziko wazi kwa makundi yote kwa usawa, so long as unapata hizo sifa nilizokwisha zisema. Lakini changamoto inaweza ikawa hapa na pale ilitokea huko nyuma, kwa sababu utaratibu tulikuwa tunautumia ni kwamba yale makundi yanaenda kuwasilisha maombi yao kwenye halmashauri, kwa maana kwamba unaandika, unakwenda kwenye halmashauri, unawasilishwa. Sasa pale kunaweza kutokea mambo mengi. Anaweza kweli mtu akapendelewa, hatuwezi kukataa kwa sababu wote wanaofanya kazi zile ni binadamu. Lakini pia mengine ni mazingira, kwa maana ya kwamba mtu unapoomba, nchi yetu ni kubwa. Tuna vijiji karibu 12,318, vitongoji zaidi ya 64,000 ambako ndiko wananchi waliko. Na wananchi wenye sifa hizi nilizokwisha zisema ni wengi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuwahudumia wote inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo wanapoleta ile maombi yao unaweza kukuta kwamba mtu kayaweka mahali fulani, anashindwa kuretrieve kwa sababu ni manyo, karatasi zinaweza zikapotea. Au anaweza mtu kweli akawa ameomba na ilitokea, unakuta vikundi vingine vimeomba mara mbili, yani wameomba, walishapewa, bado hawajamaliza kurejesha, lakini tena wamepata tena.
Wakapewa tena kabla ile hajamaliza.
Imetokea. Lakini pia wakati mwingine imetokea hasa kwa mazingira kama ya Dar es Salaam. Unajua huku kuna mwingiliano mkubwa. Unaposema Ilala, unaposema Temeke, unaposema labda Kinondoni, Kigamboni, yani watu wana mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo saa nyingine inaweza ikawa ni ngumu kudemarcate, yani kwamba huyu ni wa Ilala, ni wa. Kwa hiyo anaweza akatoka akapewa mkopo Ilala, akatoka akaja Kinondoni akaomba akapewa. Na hiyo ilikuwa inaweza kutokea kwa sababu Hakuna mahali ambako kuna connection kati ya halmashauri moja na nyingine. Kila mmoja anafanya kwa kadri anavyoweza na ni manyo. Kwa hiyo baada ya kuziona hizo changamoto, na pengine naweza nikazitaja changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza wakati huo, kama ninavyoweza kusema kwamba fedha hizo kwanza kutolewa kwa utimilifu ilikuwa ni changamoto. Kwa maana kwamba halmashauri sasa walikuwa wanaamua tu, mwingine anatenga au hatengi, anatoa kidogo au hatoi kabisa. Lakini kulikuwa na changamoto nyingine kama hiyo nasema, kutolewa kwa watu wasiostahili. Au imetokea pia vikundi hewa, hiyo imesemwa sana pia, kwa maana kwamba hii mikopo ikatolewa kwa vikundi ambavyo havipo.
Na hizi fedha zikitolewa kwa vikundi ambavyo havipo, maana yake kuna watu fedha zinaenda mfukoni mwao.
Na ndio tunazifuatilia sasa, kwa sababu sasa kama fedha zilitolewa kwa vikundi na sasa tukianza kutrace kikundi hatukioni, maana yake kwamba kuna hizo changamoto. Kwa hiyo na kazi tunayoifanya sasa ni kujaribu kutrace hii mikopo iliyotolewa nyuma katika utaratibu huo. Na ndipo tunapogundua kwamba kuna baadhi ya vikundi huwezi kuvitrace. Kwa hiyo baada ya kuwa na hizo changamoto na pengine kutokana na huo utaratibu wa kutolewa pengine kwa watu wasiostahili au hawapo, ndio maana unakuta pengine marejesho yamekuwa pia ni changamoto, kwa sababu changamoto kubwa tunayopambana nayo sasa pia ni marejesho ya mikopo hii iliyotolewa hii miaka ya nyuma. Kwa hiyo baada ya hii changamoto ndipo tukaja kwanza na sheria, kwa sababu kwa nyuma kulikuwa hakuna sheria. Kwa hiyo tukatunga sheria ili yeyote atakayekiuka aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sasa tunaitoa mikopo hii kwa mujibu wa sheria. Lakini baadaye tukaja tukatunga kanuni ili ziweze kusimamia na kutoa mwongozo kwa wale wasimamizi ili waweze kujua ni namna gani wanatoa mikopo hiyo, namna gani wanafuatilia na namna ya kuchukua hatua kwa wale ambao wanakuwa wamekiuka. Lakini hata baada ya kutunga sheria na kanuni tumejikuta bado tuna changamoto nyingine ya kusimamia hiyo mikopo kama nilivyosema. Kwa maana kwamba kama ni manyo ni ngumu sana kuwatrace watu wenyewe wakopaji na shughuli zao, lakini pia kuangalia hao wengine ambao wanakwenda kinyume na hizo taratibu. Ndipo tukaja na kuunda mfumo wa kielektroniki. Na huu mfumo wa kielektroniki kwa msingi mkubwa tumeuunda ukizingatia zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza, kwa maana ya kuja kuzitatua. Na kikubwa kwenye sifa ya huu mfumo ni kwamba tunapokwenda kusajili hivi vikundi, kwa sababu hatua ya kwanza ni kusajili kikundi ili uweze kupata mkopo. Sio usajili kama usajili, lakini utambuzi. Tukishakitambua kikundi ndipo kinakuja hatua ya pili ya kupewa mkopo. Kwa hiyo tunapokwenda kukitambua sasa kikundi, tutakitambua kwa kutumia namba zao za NIDA. Kwa hiyo ile NIDA itatusaidia sisi kuwa trace kila mmoja. Hilo la kwanza. Kwa hiyo la kwanza itatusaidia kutrace, lakini la pili itatusaidia kumanage hii mikopo, kwa maana kwamba mtu hawezi kukopa kama bado anadaiwa, au mtu hawezi kukopa zaidi ya mara moja kama hajamaliza marejesho. Mtu hawezi kukopa kwenye halmashauri zaidi ya moja. Kwa hiyo hili tumelimaliza, kwa maana kwamba NIDA yako ikishapata mkopo haiwezi kupata mkopo sehemu nyingine Tanzania nzima, lakini mpaka umalize.
Tanzania nzima mpaka umalize.
Lakini pia kingine ni kwamba hakutakuwa na kikundi hewa, kwa sababu lazima tuwaingize wote kwa namba zao za utambulisho. Kwa hiyo yeyote atakayeingia maana atakuwa na kiongozi ambaye ana NIDA, lakini atakapoingia yeye atawasajili wale members wake wa kikundi, na kitakwenda mpaka kitakaposajiliwa kikapata hati kutoka halmashauri, ndipo kinakuwa sasa na sifa ya kuanza kuapply mikopo. Lakini jingine kwenye mfumo tunakwenda kuondoa hii ya upendeleo, kwa sababu wale wanaofanya shughuli zile ni binadamu pia. Kwa hiyo inategemeana na maadili na uadilifu wa kwao. Kwa hiyo pengine inaweza kuwa kweli, kwa sababu kuna malalamiko kweli, hatuwezi kudeny kama serikali kwamba
Na tunasikia kweli hata kwenye comments watu wanasema hizi pesa bana nani anapewa, mbona sisi hatuzipati, kama kuna watu wanapendeleana.
wanapendelea, inawezekana.
Na mmeshakutana hizo kesi, lakini
Of course malalamiko ya hapa na pale ambayo sasa
au watu mkawabaini kabisa viongozi fulani wamepewa kazi ya kusajili vikundi na kuvipa fedha kwenye halmashauri kadhaa, mkawabaini kwamba wamewapendelea watu fulani.
of course hatujawabaini exactly wanaokwenda, lakini kazi tunayoifanya sasa, kwa sababu huu mfumo ndio unaoonyesha hizi changamoto. Kwa hiyo mfumo ndio tumeuanza mwezi Julai mwaka jana. Na kazi waliokuwa wanaifanya tumeanza kwenye mikopo mipya, lakini kazi nyingine tuliyokuwa tumewapa sasa ni kuingiza vikundi vyote vilivyopata mikopo huko nyuma na fedha hazijarejeshwa. Kazi ambayo hatujaikamilisha.
Lakini kutoka kwenye taarifa hiyo sasa ndo tunategemea tutaenda kupata exactly nani alipewa nini na yuko wapi. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunaweza tukasema sasa kama serikali kwamba katika fedha zetu zilizotolewa katika miaka hiyo yote ya nyuma ambazo hazijarejeshwa, kiasi kadhaa kina watu wanajulikana watazirejesha, lakini pengine zile ambazo vikundi vyake havitajulikana, then ndipo tutajua exactly kwamba vikundi hivyo havikuwepo. Hiyo zoezi bado linaendelea, tunalo, kwa sababu ni vikundi vingi na kazi hiyo ni kubwa. Lakini pia kutokana na ugeni wa mfumo na mambo mengine, unakuta zile takwimu zilivyoingizwa zingine zimekosewa. Mtu baada ya kuingiza labda milioni 6 kaingiza bilioni 6 kwa kuongeza tu sifuri ngapi hizo hiyo. Kwa hiyo bado pia tunaendelea kukura.
Mna takwimu exactly za fedha ambazo zipo kwa watu hazijarudishwa?
Abe
Kuna takwimu exactly mko nazo za fedha ambazo hazijarudi, wamekopeshwa watu na mpaka sasa hivi bado hazijarudi?
ndo wanaendelea. Of course zipo zipo, na ndio maana wanaendelea kuingiza kwenye mfumo sasa ili tujue kama wakopaji wapo au hawapo. Yeah. Lakini fedha ambazo hazijarejeshwa zipo nyingi
Zipo nyingi, ila hamna exact data kwamba shilingi fulani.
bado, kwa sababu hilo zoezi halijakamilika. Watakapokamilisha kuingiza backlogs tunaita, wakimaliza kuingiza backlogs basi tutapata exactly figure kwamba hii hapa ndo ilitakiwa. Of course zinarejeshwa kwa intervals. Yaani mtu akikopeshwa kuna mwingine anarejesha ndani ya mwaka, mwingine miwili, mwingine mitatu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye position ya kujua mikopo hii ipo ndani ya muda, yani muda wake wa marejesho bado haujaisha, lakini ile mikopo ambayo pia tutaona imepitwa na muda, kwa maana kwamba ilipaswa kuwa imesharejeshwa lakini haijarejeshwa, tutakuwa kwenye hiyo position ya.
Ikitokea baadaye mkabaini kwamba kuna watu walipendelewa, kuna mtu aliwapendelea watu fulani kuwapa fedha, au pengine kuna wale hewa ambao kuna kikundi hewa, hatua kwa mujibu wa sheria ambayo mnasema imeitunga na kanuni, adhabu gani ambazo anapewa mtu ambaye amefanya his mistake?
Kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo wanapaswa kuna hatua za kiutawala tunaita administrative measures, lakini pia kuna hatua za kijinai ambazo mtu anapelekwa mahakamani. Ndio. Kwa hiyo zile administrative measures ni pale tutakapoona kwamba inawezekana pengine tukitumia administrative measures tunaweza tukarejesha fedha yetu pengine kuliko kwenda mahakamani, nafanya hivyo. Lakini pale unapoona kwamba sasa haiwezekani, basi tunachukua hatua za
Adhabu yake kwa mtu kama huyo inakuwaje?
ni mahakama sasa wataamua.
Mahakama ndio inaamua, hamna nyinyi kifungo kwamba kwa mujibu wa sheria sasa huyu
Kuna faini lakini na kifungo pia.
kifungo.
Yeah, kwa hiyo tunaweza kuangalia faini au kifungo au kuchukua hizo administrative measures hizi hela zetu ziweze kurejeshwa.
Kwa hiyo taratibu za kitawala ndio mnamuita mtu mnakaa naye kumwambia bwana.
Unadaiwa kiasi hiki cha fedha na nini, anapewa adhabu ya kurejesha.
Lakini anapewa kuna faini kidogo hizi za kitawala huyu, maana mtu anaweza akawa amechukua milioni 7 anajua amefanya mambo yake huko, alafu anaambiwa rudisha milioni 7 hiyo hiyo. Mnakuwa kwenye hizi taratibu za kitawala mnampa kidogo na faini, maana amepiga fedha pale, huenda ameizungusha kwenye biashara.
Sasa pale tunapochukua zile administrative measures, maana yake ni ile ya mwajiri, anamchukulia hatua kwa kadri atakavyoona inafaa. Ndio. Kwa hiyo
Swali lingine ilikuwa ni kuhusu mnafanya kwa vikundi hivi, lakini wako watu pengine vijana hawakopesheki benki kama wanavyosema, ila wangetamani kukopa hizi fedha za halmashauri wakawa wanufaika bila kupitia kwenye vikundi. Umefikiria kufanya hichi kitu kama mtu mmoja bila mtu mmoja mmoja, mkaweka vigezo fulani akaja kuchukua hizi fedha kwenye halmashauri?
kwa sasa kimsingi dhamana kubwa ya mikopo hii ni kikundi, kwa sababu hatuna dhamana tunazochukua physical kama hati na nini, hatunajua hawana. Kwa hiyo tunatumia kikundi kama dhamana. Hatujaweza kutoa kwa mtu mmoja mmoja. Lakini bado pia saizi tunakusanya maoni kwa wataalamu na wadau mbalimbali, tunapokea maoni kwa sababu hilo nalo lipo. Unakuta kwamba mtu ana wazo lake na angependa pengine kufanya shughuli fulani mwenyewe, akafanya kwa ufanisi zaidi kuliko akiwa kwenye kikundi. Kwa hiyo bado tunapokea maoni kwa sababu bado ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo tunaboresha. Na hata sasa kuna timu iko, Mheshimiwa Waziri alielekeza baadhi ya wakurugenzi wakutane ili waweze kujadili kuona namna nzuri ya kusimamia mikopo hii, wako wanaandaa taarifa yao. Lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya wataalamu wengine hasa wanaodili na hili eneo la taasisi ndogo za fedha, kupata maoni yao ili tuweze kuona namna nzuri ya kuweza kusimamia mikopo hii kama ilivyo kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu watu wenye ulemavu baadaye tulikuja kuona kwamba inakuwa ni changamoto kuwa kwenye kikundi. Kuna maeneo mengine hawapo wa kutosha, lakini wapo.
Hawezi kuunda kikundi. Sasa huwezi kuwanyima fedha kwa sababu tu hana mwingine aunde kikundi.
Kwa watu wenye ulemavu hamna mambo ya kikundi.
Wanayo, wanatakiwa wawe kwenye kikundi, lakini kwa case by case
Wapo wanufaika ambao hawakuwa kwenye vikundi na walipata fedha.
uko sahihi, na tulirekebisha kanuni ili ziweze kutoa nafasi kwa mtu mwenye ulemavu hata mmoja tukamrigadi kama kikundi kutoka.
Okay, kwa mfano kwenye kikundi mimi nina ofisi yangu kama mjasiriamali kwa mfano, lakini nina wafanyakazi vijana wenzangu ambao wanafanya nao kazi ambao kama wananiita mimi bosi. Nafikiria kutaka kuchukua fedha kwa kikundi na inaruhusiwa kwenye taasisi yangu kwenye kiofisi changu nikaanzisha kikundi bila kuwatumia watu wengine wa mbali, kwamba bwana mimi bosi na ofisi nimefungua sehemu ya kutengeneza juice whatever chochote kile, na wafanyakazi wangu nikawatumia kama sehemu ya wajumbe wa kikundi chetu, tukaja kuwasilisha tukapata fedha. Inawezekana
Sasa sisi unapokuja kwetu kuomba mikopo, kwa sababu lazima tukutambue kama kikundi. Kwa sisi utakuja na timu yako kwamba hii ni timu yangu, kwamba tumeunda kikundi labda tuko watu 5, 6. Sasa katika kile kikundi chenu kunakuwa na shughuli. Kimsingi tunatarajia kwamba wanufaika wa mikopo wawe kile kikundi. Kwa hiyo unaweza ukawa mko watano mkafanya kazi, lakini kuwe na utaratibu kwamba katika wale watano wote mnanufaika kufanya ile shughuli.
faika na kile kikubwa ni kwamba hakuna swala la mtu mmoja au kwamba unaweza ukaja ukachukua mkopo
Yeah. Na pengine na wale wengine wawe na shughuli wanazozifanya ili kuweza kujiongezea kipato. Yaani isiwe kwamba unakuja kuchukua fedha wewe peke yako kwa mgongo wako, lakini unajinufaisha wewe tu mwenyewe badala ya kikundi. Yeah.
Na sifa natakiwa mwe kuanzia ngapi?
Kwa wanawake na vijana kuanzia watano, lakini kwa watu wenye ulemavu kuanzia wawili kwa mujibu wa kanuni, lakini pia mmoja.
Na watano wanatakiwa wawe na, maana nishawahi kukutana hizo cases kwenye baadhi ya malalamiko kwamba tunasema huyu mtu hana dhamana na amchukui dhamana yote, dhamana na kikundi, lakini kabla hajapewa fedha kuna kuwa na mradi anatakiwa wawe nao, mnakuja kukagua na mnampa fedha. Sasa kwa mtu ambaye tunasema ni mjasiriamali anataka kuanza, tunampa mtaji. Kwa nini kuwe na ulazima kwamba lazima kuwe na kitu amekianzisha, amekibuni, muenda kukitembelea na nini?
Kimsingi kwa mujibu wa kanuni na masharti ya fedha hizi, na ndio maana tumesema kwa wale wasiokopesheka. Kwa hiyo tunategemea kuna wajasiriamali watakao kuwa na shughuli, kuna wajasiriamali watakao kuwa wanaanza, ndizo fedha zinatolewa. Kwa hiyo ukikutana na mahali kwamba mtu anasema lazima uwe na shughuli tayari imeanza aje kuikagua, anakuwa naye hajaelewa vizuri kanuni. Lakini hizi fedha
Sasa tena bora hata uliseme vizuri, ila kwa kuna maana nishakutana na malalamiko kwamba kwa baadhi ya halmashauri mtu apewi fedha kijana au mwanamke au kina mama mpaka wawe na biashara waje ikaguliwe ndipo apewe. Kumbe kuna uwezekano.
wawe na andiko. Na andiko tunalolizungumza sisi inategemea na kiasi cha mkopo unaochukua. Hatutegemei mtu anachukua milioni 2 aje na business plan, yani ile concept hivyo. Tunategemea aje na wazo la mradi, anataka kufanya nini. Then akisha kuja na wazo la mradi ni wajibu wa sisi wataalam kwenye ngazi ya kata au halmashauri kulipitia lile wazo na kuona kama linatekelezeka au halitekelezeki, lakini pia kuweza kuwajengea uwezo. Kwa sababu lengo sisi kwa mujibu wa serikali tena hii ya kwetu ya awamu ya 6, tunataka kila mtu awe kwenye shughuli anaifanya, hasa vijana. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea hata vijana kwa mfano wanaotoka chuo kikuu, wamesoma Sokoine kule, wamesoma kilimo, wakitoka kule wajiunge, waende wakatafute shamba, waje na wazo kwamba tunataka kulima bustani, mazao ya muda mfupi tutazalisha. Kwa hiyo wanakuja na wazo. Kisha likagua lile wazo tukaona linalipa, then wapewe fedha.
Kwa hiyo hamna, kwa hiyo kuna namna mbili. Kuna wale ambao watakuja na tayari na biashara yao, mtaenda kuikagua ndipo mwape fedha ambao tayari walishaanza, na kuna wanaoanza.
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Lakini sio lazima kwa hao watumishi kuwalazimisha watu kwamba ni lazima uwe na biashara tuikague ndipo tukupe fedha.
Sio lazima. Yaani kwa mujibu wa kanuni, na kanuni zimeeleza wazi. Kuna biashara wale wanaokwenda kuanza wajasiriamali wapya, lakini wale wenye tayari wana shughuli, wenye tayari wana shughuli tutaenda kukagua ili tuone fedha hizi wanazoziomba ni kweli zinafaa wapewe au turekebishe au tuwaongeze hivyo. Lakini pia wale wapya tunaangalia wazo lao, tunalisoma, unaliangalia mtaalamu. Kisha lifanyia tathmini, unaweza ukajua kwamba fedha hii wanayoiomba inatosha au fedha hii wanayoiomba ni ndogo au fedha hii wanayoiomba ni kubwa. Kwa hiyo tunawa guide. Kisha wa guide then tunawapa fedha, lakini pia ni wajibu wetu Kusimamia, kuwafanya ufuatiliaji ili kuona kwamba zile shughuli wanazifanya na zinatoa matunda na wao wananufaika na wanatoka kwenda hatua moja kwenda nyingine. Hapa napo pia nilipenda nisisitize kwa sababu sio kurusha tu hela unaanza kusubiri marejesho.
Ndio hapo pia kwamba wakishaanza hamwezi kwa tupa tu hela mmewapa milioni 10 20.
Hapana, sisi ni wajibu wetu sisi wataalamu. Tena sisi kwenye ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa, jukumu letu sisi la msingi la kwanza, yani ukiacha tu kuja kwenye vikao kuleta mataarifa na nini, ni kusaidia kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa kijamii pia na kiuchumi na shughuli nyingine kuwasaidia.
Kwa hiyo mkishawapa fedha huwa mnapata muda wa kuwatembelea.
Yeah.
Kujua. Kwa hiyo inatakiwa kijana anatakiwa ajue, sio tu mnajikusanya kiuni watu watano mmeenda kuchukua fedha alafu mmekula zao, mnakula bata zimeisha, mwisho wa siku mnaanza kuhangaika kwenye marejesho.
Alafu marejesho ni sawa.
Kumbe mkishasema sisi tutafuga kuku na fedha mkapata, lazima muhakikishe mnaenda kufuga kuku na mtapita kwenda kukagua.
Tunapaswa kupita kwenda kukagua.
Mkikuta sisi tuliandika tutafuga kuku, tumechukua pesa tumeshakula bata zimeisha, mkaja kutukagua mkakuta sasa hatuna hata banda la kuku, mnatuchukulia hatua?
Kanuni zinasema na kanuni zimeeleza wazi kwa maana ya kwamba anatakiwa akatumie fedha zile kwa shughuli aliyoiombea. Na endapo unakuta kwamba ile shughuli uliyoiombea unaona sasa unataka kubadilisha, maana yake unapaswa kurudi.
Useme
Useme kwamba ninafikiri nitaka kufanya hiki nifanye kitu kingine. Na unapotumia bila kufuata ule mkataba ambao tulikubaliana, kanuni zimetoa adhabu.
ambaye adhabu yake ikoje?
Hatua ndio hiyo ya kuchukulia hatua, kwa maana kwamba unaweza faini au ukapelekwa mahakamani kwa sababu umekiuka.
Hata kama rejesho ulikuwa unarudisha.
Of course kama serikali sio kwamba tunataka tukupe ulete rejesho, tunataka utoke kutoka hatua moja kwenda nyingine, na mwisho wa siku tukiwa na, of course kwenye huu mfumo sasa tumeweka pia shughuli kwa sababu tunataka kutrace. Yani mwisho tunataka wa graduate, yani wasiwe tena, asirudi tena kijiweni, anakuwa yule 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 yule, atoke hatua moja kwenda nyingine, kutoka kwenye mfumo ambao wa kupata mikopo usiyekopesheka sasa uende kwenye watu wanaokopesheka.
Unakopesheka.
Ndio.
Okay, hapo sasa umeiweka vizuri sana na sasa kwenye huu mkopo wakati unaelezea unasema kwa wale ambao hawakopesheki. Na nilikuwa na swali, mfano kwenye taasisi watu wanafanya kazi labda wanafanya kazi serikalini kwa mfano, au wanafanya kazi kwenye taasisi nyingine ambayo wanaweza kukopesheka benki kwa kupitia dhamana ya mishahara yao na vitu vingine. Lakini wakaamua wao kujikusanya. Mfano sisi vijana hapa tunafanya kazi za AyoTV na millardayo.com. Tukajikusanya vijana watano. Tukaandika andiko letu zuri, tukaja kuomba mkopo kwenye halmashauri. Tunakopesheka benki sawa, lakini naenda tumekopa, lakini tunataka kuchukua mkopo mwingine kama wajasiriamali, sasa sio wafanyakazi. Inawezekana?
Nyinyi mnakuwa mmekosa sifa kwa sababu tunataka wale wasio na ajira rasmi wale ambao hawakopesheki. Yani kuna wengine wanakopesheka kupitia mishahara, kuna wengine wanakopesheka kupitia vitu vingine. Kwa hiyo hao hawa qualify kwenye hii mikopo,
Mfanyakazi wa serikalini, mfanyakazi wa taasisi ambaye ameajiriwa kabisa na hawezi kupata hiyo.
hawezi kupata. Na tuna mpango huko mbele kuja kuunganisha, kwa sababu mfumo wetu tuliouandaa umeunganishwa na mifumo mingine kama hiyo ya NIDA, mifumo ya malipo, kwa sababu hata sasa tunataka kuachana kabisa na cash kupeleka kwenye halmashauri, kwa sababu pia fedha nyingine zilizokusanywa kwenye halmashauri ziliingizwa kwenye matumizi mengine baada ya kurudi, kwa sababu hii ni revolving, baada ya kurudi kwenye mzunguko zikatumika kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tunataka tuache kabisa masuala ya kupeleka cash kwenye halmashauri. Kwa hiyo tumeunganisha na mifumo ya malipo ya serikali kama MUSE, kama GPG. Kwa hiyo hata anapofanya marejesho ataenda kwenye mfumo, ataomba kurejesha, atatumia ile control number, alafu hela zinakwenda benki moja kwa moja. Kwa hiyo na baadaye huko mbele tutaenda kuangalia kuunganisha na mfumo ya utumishi, ili mtu akiingia mtumishi akiingiza NIDA yake impeleke na check number.
Kwa hiyo hao wanaogawa mikopo kama atampa, tutaona anampa mfanyakazi wa serikalini au anampa mfanyakazi ambaye ameajiriwa sehemu, tunajua kabisa hapa ana upendeleo.
Ana upendeleo. Na tunatafuta pia, kwa sababu huko nyuma pia inawezekana ilitokea yani kwamba mingine changamoto nyingine kwamba wao wenyewe wamejikopesha. Kwa hiyo kajikopesha.
Wenyewe anayetoa mikopo kajikopesha.
Kwa hiyo hizo zote ndo tunazitafuta, tutazipata kwenye hizi vikundi tunavyosajili na hizo backlogs ili tuweze kujua. Lakini tumeimaliza hiyo changamoto kwa kupitia hiyo mfumo.
Wapo mliowakamata ambao wamejikopesha, ambao hata mlishamaliza nao kitawala, lakini mlishabaini kwamba kuna watu wamejikopesha mikopo ambao wanatakiwa kukopesha wengine.
Sasa hili hapa siwezi kulisemea sana kwenye ngazi ya wizara, kwa sababu sisi kule tunachoangalia ni marejesho, kwa maana ya kwamba mlikopesha watu, tunahitaji marejesho.
Na sasa kwa sababu imekuwa na changamoto kwenye urejeshaji, ndio tumekuja na hiyo kwamba tunataka sasa mikopo yote ambayo haijarejeshwa mpaka mwezi Julai tulipoanza kutumia mfumo iingie kwenye mfumo, kwenye dirisha hilo la backlogs. Ili sasa na sisi kama wizara itupe nafasi ya kujua hizi fedha ni ngapi ziko exactly kwa watu wapo wana exist, lakini ngapi ambazo pengine tunashindwa kuzitrace kwamba wahusika wako wapi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, umeweka vizuri na nimekuelewa. Kwa hiyo sasa, mwisho wa siku natamani kufahamu, nadhani maswali karibu yote umeyajibu yote makubwa ambayo yalikuwa ni kama changamoto kutaka kufahamu kuhusiana na masuala ya mikopo umeyajibu. Labda kuna kitu kingine cha ziada ambacho ungetamani kuongezea ambacho ni muhimu sana kwenye swala la mikopo.
Kwenye eneo hili la mikopo, yani ninachotaka niseme kwamba kwanza nitoe, tusaidiane kuwafahamisha vijana. Kuna vijana wengi wako VETA, kuna vijana wengi wanatoka jeshini huko wameshakaa, wale wanaokwenda kwa mwaka wanamaliza wana ujuzi. Kuna vijana wengi wanatoka vyuo vikuu kwa mfano vinavyotoa hizi taaluma au skills ambazo zinawafanya wajiajiri, wajue kwamba kuna mikopo hii ipo na iko kwa ajili yao. Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kila mtu ajihusishe na shughuli za kufanya. Kwa hiyo tuzitumie hizo fursa vizuri. Hizi ni kwa wale wanufaika. Lakini pia kuna vijana wengine tunaona wametoka hata kwenye kama Muhimbili wapi, kuna vijana walianzisha pharmacy, wengine walianzisha nini.
Kumbuka
Kwa hiyo fursa hizo zipo, wasimalize vyuo, shule na maeneo mengine, alafu wanaenda kuunda kukaa vijiweni bila kufanya shughuli ya
kufanya mambo ya panya road. Marejesho yanakuwa baada ya muda gani mkishachukua zile fedha?
marejesho. Kuna grace period ya miezi 3, lakini inategemea na shughuli mtu anayoifanya na kiasi cha mkopo alichokopa. Kuna wengine kwa mfano umechukua fedha unataka kuanzisha vitumbua, kupika vitumbua, obvious ndani ya mwezi mmoja miwili unaanza kulipa, unarejesha. Lakini kwa mfano umeenda unataka kuzalisha bustani, tunajua kwamba baada ya miezi huwezi ukarejesha ndani ya miezi 3. Kwa hiyo kanuni zinasema halmashauri na wanufaika watakaa na kuandaa mkataba wa namna ya marejesho. Kwa hiyo hii
Inaweza kazidi miezi 3 hata miezi 6.
hata mwaka inategemea na shughuli ambayo mtu anaifanya, inaanza kumpa fedha kwa muda gani ili aweze kurejesha.
Na mwisho wa fedha zinatolewa kwa kikundi kimoja ni hadi shilingi ngapi?
Kwa sasa hakuna kiwango.
Kwa hiyo kikundi kimoja kinaweza kapiga hata milioni 500, milioni 200.
Hakuna kiwango. Of course hatujapata hiyo ya milioni 500, lakini kwenye milioni 100, 200
Kikubwa zaidi kama kikundi kikubwa kabisa ambacho kimewahi kupewa fedha ukiangalia kwenye rekodi zenu kilipewa shilingi ngapi?
Dar es Salaam kuna vikundi vimepata milioni 200 kwa ajili wanaanza wanafanya miradi mikubwa ya wana matipa ya wana viwanda vya kufyatua tofali na matipa ya kubeba na nini.
Yes.
Lakini tuna vikundi kule Shinyanga wamenunua mabasi, wanatoa huduma ya mabasi,
Ni vikundi tu vya pesa za mashauri wamechukua wamenunua mabasi.
ndio matrekta. Kuna vikundi vimenunua matrekta. Yeah. Vipo vikundi vinafanya kazi kubwa. Kuna kikundi kimoja kipo Kilindi pale, wana mashine za kisasa kabisa, wanagonga kokoto na kusupply. Kwa hiyo wapo wanafanya kazi. Arusha kule nienda nimekuta kikundi kingine wanatengeneza gypsum.
Yes.
Yeah.
Na hichi kikundi mfano kinachochukua kama milioni 200 hivi kikanunua magari whatever, kulipa kwao wanalipa mpaka ndo kama ulivyosema hata mwaka mmoja hata miaka miwili.
Mpaka miaka mitatu. Kuna wengine mpaka 4 wanarejesha kulingana na ukubwa wa mkopo.
Na kuna riba.
Hapana, hakuna riba.
Hizi pesa zina riba hizi.
Hazina, huko hazina 200.
Ukichukua milioni 200 unarudisha milioni 200. Na marejesho yake yanakuwa ni kutokana na muda ulioweka, basi mia ngapi ya kile.
Muda, yani muda, na hiyo inatakiwa ifanywe tathmini na mtaalamu wa halmashauri na beneficiary ili tuweze kujua nature ya mradi anaokwenda kutekeleza una uwezo wa kuzalisha kiasi gani. Ile tathmini ndio itafanya tuweze kupanga shedu ya marejesho. Lakini pia kwa sasa wanarejesha moja kwa moja. Kule nyuma kulikuwa na changamoto kwamba yale marejesho saa nyingine yanatumika kwa shughuli zingine hayarudi. Kwa hiyo sasa tuna akaunti maalum. Kwa hiyo watakopa kupitia hiyo akaunti maalum kwenda akaunti ya kikundi, watarejesha kutoka akaunti ya kikundi kwenda kwenye hii akaunti maalum. Na pengine kwenye hii mikopo mikubwa kwenye baadhi ya halmashauri, kwa mfano wale wenye basi wameshawawekea namna ya kurejesha. Kwa hiyo wanapofika tu kwenye akaunti yao, kwa sababu yale mapato yanaingia kwenye akaunti yao moja kwa moja, ile akaunti kule benki wanakata lile rejesho wanapeleka Kwenye akaunti ya halmashauri, wao wanabakiziwa fedha ile kwa ajili ya uendeshaji na mambo mengine.
Unachukua basi moja au zaidi ya basi moja?
Wana basi moja.
Sawa, basi haina shida. Mimi nashukuru umeweka sawa, lakini mngejaribu kuiona, alikuwa anajaribu kuifikiria kwamba mfanyakazi kwa mfano kwa sababu tu yuko serikalini au yuko kwenye taasisi hivi, ni kwamba sasa automatically anajitoa. Lakini kama kijana, kama mwanamke, sana anazo haki ya kupata zile fedha kwenye halmashauri. Kwa nini wapo wafanyakazi na wajasiriamali, kwa nini wasipewe fedha kama wajasiriamali huko nje?
Tunajua kwamba wana fursa nyingine. Kwa hiyo anaweza akakopa kupitia mshahara, anaweza akakopa kupitia nyumba aliyojenga. Kwa hiyo kutokana na kwamba wana hizo fursa za kukopa, ndio maana tunaangalia wale ambao kimsingi wamekosa hizo fursa.
Kwa sasa hivi tangu mmetunga kanuni hamna upendeleo tena.
Sio kanuni. Kitakachoondoa upendeleo ni mfumo. Kwa sababu sasa, na nilitaka niongeze hapa kwamba vijana, wanawake na watu wenye ulemavu tunakwenda moja kwa moja tunaomba kwenye mfumo, asiende tena halmashauri, hata kwenye simu yako. Kwa sababu mfumo una app ya kwenye simu lakini pia kwenye kompyuta. Kwa hiyo hata mimi sasa nikitaka hapa, nimekaa nyumbani na kikundi changu, tunaingia kwenye simu, tutaingia kwenye ile website, tutaingia kwenye link, tunaanza kurejista kikundi chetu. Tukimaliza kurejista kikundi, tutapeleka kwenye kata pale, kwa sababu ndio ngazi ya msingi kule. Yeye atakitambua kile kikundi, akishakitambua ataweka covering letter yake, atasubmit kwenye halmashauri, kwenye mfumo, na inatoa notification. Kwa hiyo yule kiongozi wa kikundi atapata message kwamba sasa ombi lako liko kwa mtendaji wa kata. Sasa ombi lako liko kwa afisa maendeleo ya jamii ya halmashauri. Sasa ombi lako liko kwa mkuu wa idara ya halmashauri. Sasa ombi lako liko kwa mkurugenzi. Sasa ombi lako limerejeshwa. Kama limerejeshwa lina mambo ya kurekebisha, utapata notification kwenye simu.
Sio lazima uende halmashauri siku hizi.
Hupaswi kwenda halmashauri.
Na hizi fedha zinakuwa kila wakati wote watu wakienda zipo au zinakwenda kuna wakati zinakata kabisa kule?
Ni utaratibu wa halmashauri kwa halmashauri. Kuna wengine, kuna halmashauri giant wana fedha nyingi, bilioni 2. Kwa hiyo hawa wanakuwa wana makusanyo ya mara kwa mara, lakini kuna wengine fedha yao ndogo.
Zote zipo.
Kwa hiyo wale wenye fedha mapato yao madogo wanapenda ku accumulate. Yani akusanye akusanye ili apate certain amount, akivipa vikundi anavipa hela ambayo inakuwa inaeleweka. Kwa hiyo wale pia wana utaratibu wao. Lakini kimsingi wanapaswa kutoa taarifa kwa waombaji kwa maana kwamba maombi yao yatashughulikiwa labda baada ya muda fulani fedha zinatolewa. Kwa hiyo hii ya mfumo itatusaidia sana kuondoa upendeleo, kwa sababu ye mwenyewe hata wakitulalamikia sisi, kwa mfano leo uliponiuliza, maana yake ningeweza kukuambia tu kwamba nimepita, kwa sababu hata mimi naweza nikaona nikiwa wizarani kwamba kuna maombi kiasi gani yako wapi. Kwa hiyo naweza nikamuuliza hata mtu, kuna maombi kadha wa kadha unayo hapo muda mrefu hufanyii kazi, unaweza ukamtrace kutoka kwenye mfumo.
Okay. Na kishaomba fedha ukamilisha kikundi kamilisha kila kitu mkaomba, baada ya muda gani mnaingiziwa?
Ndio uwepo wa fedha, kwa sababu ule mchakato
Kama fedha zipo kila kitu, anatakiwa baada ya muda gani fedha ziingie?
wanatakiwa kuwa baada ya siku 7 wawe wamepata mrejesho kama fedha zipo, kwa sababu ule mchakato ukishaenda, nafika mhasibu anahamisha kwenye akaunti ya halmashauri, anapeleka kwenye akaunti ya kikundi.
Nashukuru sana. Kuna kitu cha kumalizia?
Kingine nitaka tu niseme wataalamu wenzangu kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, lakini pia kwenye mikoa tujitahidi kusimamia mikopo hii, lakini kuhakikisha kwamba tunafuatilia pia shughuli zile ambazo zinafanywa na vikundi ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu tusipowasaidia hawawezi kurejesha. Wasipofanya shughuli, manake hawatakuwa na fedha za kurejesha. Lakini wasipofanya shughuli, tutakuwa hatujamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba vijana na hawa kina mama wanakuwa wanaongeza vipato, kwa sababu kikubwa ni kuongeza vipato na kuondoa hawa wanaozurura mitaani bila shughuli wanazozifanya.
Nashukuru sana.